Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Halmashauri zote hatujafanya vizuri katika swala la mapato, na halmashauri iliyofanya vibaya zaidi ni Mbinga ikifuatiwa na Namtumbo. Wamefanya vibaya sana katika swala la makusanyo. Sintokubali kuona aibu hii inajirudia. Nitachukua hatua kwa wale wote ambao wamejipanga kuendelea kutuletea aibu ya makusanyo kuwa chini. Ruvuma ni tajiri. Wananchi wa Ruvuma ni wachapakazi. Ruvuma tuna kila aina ya mapato. Tuna mapato tokanayo na kilimo, tuna mapato tokanayo na biashara, tuna mapato tokanayo na minada, tuna mapato tokanayo na madini. Kwa nini Ruvuma tunakuwa wa mwisho? Tunafanya vibaya, ni uzembe. Ndugu zangu wadau wote mlioko hapa, Mbinga imefanya vibaya kimapato, ni halmashauri ya wilaya ya mwisho kitaifa kwa mwaka wa fedha ulioisha, lakini ni uzembe. Ni uzembe na kuto kujituma, kwa sababu Mbinga ndiyo halmashauri ambayo ilikuwa inaongoza kitaifa ndani ya tatu bora unaipata Mbinga. Leo Mbinga imeshika mkia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uzembe. Kwa hiyo niwaombe wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, kasimamieni hili. Sintosita kushauri halmashauri kufutwa au kushushwa daraja. Sintosita. Ni kwa sababu ya uzembe. Kasimamieni haya. Mapato ndani ya mkoa ya pande, mapato katika halmashauri ya pande. Kila halmashauri ikakusanye si chini ya 100%. Waheshimiwa madiwani, kamati ya fedha na mipango, kila mwezi mnakutana. Hakikisheni mapato mliojipangia kwa robo husika yanafikiwa na yanavuka viwango na sio yanakuwa chini. Chukueni hatua. Kama kuna mtu anatukwamisha, chukueni hatua. Msisubiri ngazi ya mkoa kuchukua hatua, kwa sababu sisi tukichukua hatua haturudi nyuma. Lakini madiwani, acheni kuwafimbia macho na kuwazembea watumishi ambao hawana nia nzuri.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.